Hatua ya kwanza ya badiliko lolote kwenye maisha yako ni kupata ufahamu juu ya hilo eneo. Kila mahali ambapo unateseka kuna ufahamu uliokosa, ndio maana unateseka kwenye hilo eneo. Anayeteseka kwenye uchumi kuna aina ya ufahamu hana, ndio maana anateseka. Kwa sababu kuna wakati kuna mtu mmoja anasema maisha ni magumu, hata 1000 hana ya kula kwa siku. Kuna mtu sasa hivi anakwenda kubadilisha gari leo, kila mwezi anabadilisha magari ya milioni 200, ya milioni 300. Na si wala sio mfanyakazi wa serikalini ukasema anaiba serikalini, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa ndani. Kila mtu anayeteseka kuna kiwango cha ufahamu kwenye eneo fulani kimekosekana. Kila mtu aliye duni kwenye eneo fulani, shida huwa sio Mungu, wakati mwingine shida huwa ni ufahamu wa hilo eneo ulilopo. Ufahamu wa uchumi, ufahamu wa huduma unaweza kukufanya ung'ang'ane kwenye utumishi. Ufahamu duni kwenye eneo la maongozi unaweza kukufanya ung'ang'ane kwenye kuongoza kwako. Ukasema huduma ni ngumu, uongozi ni kazi. Uongozi sio kazi kama una ufahamu. Naongea na mtu hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa kuwa na maarifa. Mara pengine anasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa kuwa na maarifa. Na ninakukumbusha tena, hata maombi yenye matokeo ni maombi ya mtu mwenye ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya mtu anayeomba out of understanding, maombi yake yana nguvu kubwa kuliko mtu anayeomba out of emotion. Kuna watu wanaomba kwa sababu ya kihisia, mambo yamemtesa, anakuja tu kulia. Lakini maandiko yanasemaje? Leteni hoja. Ufahamu. Ufahamu ulimfanya Musa alinusuru taifa la Israeli. Akamwambia, ukiwaua leo hawa watu, pamoja wamekukasirisha, lakini ni watu wa kwako, wale watu watasemaje? Yaani Musa anamuingiza Mungu kwenye darasani. Watasema uliwatoa ili waje kuangamia huku jangwani, Mungu wao ameleta huku na waangamize. Watasemaje? Akamwambia, gairi kutoka kwenye hasira yako, geuka. Mungu aliposikiliza hoja, hoja, hoja. Maombi ya Hezekia ni maombi ya mtu ambaye aliomba akiwa na ufahamu. Akamwambia, kumbuka, Bwana Yesu asifiwe, yale niliyoyafanya kwako Mungu. Hoja ni matokeo ya ufahamu. Unafahamu nini? Inaamua matokeo ya maombi yako. Tunapotia bidii kuwafundisha kila siku, tunalenga wewe upate ufahamu. Kwa hiyo usije ukasema, Pastor, yani ninaomba sana lakini sioni. Ongeza ufahamu katika hilo eneo ulilonalo.